Mimi naitwa Boniface Chacha Ruhuru. Nimesema kwamba nilete mama yangu tangu Ijumaa, amepata huduma ya NHIF vizuri sana kuanzia kidonge cha shilingi 1 mpaka shilingi Z bila kutoa chochote kile.
Tangu Ijumaa. F.
Na sasa hivi nilikuwa nafikiria kwamba hata mimi nimeomba kwamba hii nijiunge, lakini akaniambia kwamba ili mimi mwenyewe nijiunge nitoe 1,500,000.
Ndio.
Sasa nikasema 1,500,000 nitaitoa hapo kwa mwaka? Akaniambia nenda kwenye vikundi. Kwenda kwenye vikundi utakuwa unatoa shilingi 75,000. Sasa nikaona afadhali nijiunge na vikundi, ni natoa 75 hiyo ambayo ni huduma itanisaidia katika maisha mengine.
Sawa sawa.
Ndio.
Nafikiri mmemwelewa mzee kwamba nchi hii ipo bima za aina mbalimbali. Kama wewe huangukii kundi hili, unaangukia kundi lile. Tuna mfuko wa taifa wa bima ya afya ambao wanachama wake ni wale watumishi wa umma katika sekta rasmi. Sawa? Lakini ile ile bima ya hiyo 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 mfuko wa taifa wa bima ya afya umetengeneza utaratibu mwingine wa watu wanaweza kwenda kwenye vikundi wakalipa hiyo 75,000 wakapata ile bima, si ndio eh? Lakini bado kuna watu wataona 75,000 ni kubwa, si ndio eh? Tunashuka chini tunatengeneza mfuko wa jamii, bima ya afya ya jamii iliyoboreshwa. Tulikuwa tunaita CHF, sasa hivi tunasema CHF iliyoboreshwa. Kule wewe na kaya yako mnalipa 30,000, sijui unanielewa? Lakini mnatibiwa. Ukienda kwenye zahanati unapokelewa, ukienda kituo cha afya unapokelewa, ukienda hospitali ya wilaya unapokelewa, hadi hospitali ya mkoa. Ndio mwelekeo huo, sawa? Na kwa sababu tunaboresha hizo hospitali za wilaya zipatikane kila sehemu na huduma ziwe bora, huenda watu wengi wakaishia huko kwenye hospitali ya wilaya, sijui mnanielewa? Kwa hiyo mwananchi, usije ukajiingiza kwenye kukosa bima. Ukijikuta huna bima hata moja, tatizo hilo la ukosefu wa huduma za afya linakuhusu wewe na familia yako, halihusu serikali, kwa sababu wewe serikali imeweka taratibu za bima mbalimbali, wewe hutaki. Jamani, mbeleko imewekwa mgongoni, njoo upande, hutaki. Ukipanda mgongoni unatoboa mbeleko. Jamani, nyewe mama wazuri, Tarime oye!